Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye channel ya Urembo na Asili. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji karibu tena. Na unaendeleaje tangu tulivyokutana kwa video iliyopita? Kwa leo mpenzi mtazamaji, tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza mafuta ya kukuza nywele, na haya mafuta yetu ni mazuri mazuri sana ajabu. Tunakwenda kutumia karafuu, just in case huzijui hizo ndo karafuu. Na kitu kingine tunakwenda kutumia tangawizi mbichi kwenda kutengeneza mafuta haya ya kukuza nywele. Tangawizi, tumia tangawizi mbichi, na tangawizi ndo kama hiyo unayoiona kwenye video. Hivi vitu vina faida kubwa kubwa sana kwenye ukuaji wa nywele. Kwa hiyo unaweza ukafanya muujiza kukuza nywele zako kwa kutumia vitu hivi ambavyo uko navyo jikoni, kwa kujua faida zake na maajabu gani katika nywele. Kwa hiyo kitu cha kwanza utakachohitaji ni kuwa na hivyo vitu viwili, lakini kitu kingine ni mafuta. Unaweza ukatumia mafuta yako ulionayo, lakini mimi hapa natumia mafuta yangu ya nazi. Haya ni mafuta ya kawaida tu jamani, yanauzwa bei rahisi sana sana sana. Dukani unayapata kiurahisi kabisa kabisa. Unaweza ukatumia mafuta ya mzeituni, lakini hakikisha unatumia mafuta mepesi, mafuta ya maji. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa utaosha tangawizi yako vizuri kabisa kwa maji baridi, maji masafi, kuondoa uchafu, kuondoa takataka zote zinazopatikana katika tangawizi. Tangawizi ina faida mojawapo kubwa kabisa, inazuia premature graying, yani mtu anatokwa na mvi kabla ya wakati. Unajua jamani, kuna watu wengine wanakuwa na mvi kwenye nywele zao. So unakuta umri haujafikia, lakini mtu tayari ana mvi, zile nywele nyeupe. Kwa hiyo tangawizi sifa yake kubwa mojawapo inazuia hizo mvi. Na kitu kingine, faida ya tangawizi katika nywele, inasaidia sana kufanya nywele ziwe laini, ziwe zinang'aa, na pia ina fatty acid ambayo inazuia mba na pia inaongeza mzunguko wa damu kwenye nywele. Kama ninavyosemaga jamani, mzunguko wa damu ni muhimu sana kwenye kichwa chako. Na baada ya kuosha, hakikisha umeimenya tangawizi yako vizuri kabisa, na baada ya kuimenya tutaisuuza tena kwa maji masafi. Hapa tunaondoa uchafu na mabaki mabaki. Unajua unavyokuwa unamenya kuna uchafu uchafu unakuwa umeng'ang'ania. Kwa hiyo ukimaliza kumenya utaisuuza tena kwa maji ya baridi masafi. Then kitu kinachofuata utakwenda kuzikata tangawizi zako katika vipande vidogo vidogo ili iwe rahisi katika kuiblend, kwa sababu hii tunakwenda kuiblend. Kama hauna blender basi utatumia kinu kutwanga hivi vitu vyako. Kwa hapa kabisa naenda kuanza na hii karafuu. Nimechagua kuanza na hii ili isichafue au isiloweshe, kwa sababu tangawizi ina maji maji. Kwa hiyo ningeanza na tangawizi ingenisumbua kutwanga hii karafuu. Kwa hiyo hivi tayari nimekwisha kutwanga kama hivi unavyoona karafuu pamoja na tangawizi. Kwa unaweza ukatumia unga wa karafuu kama unao, kama huna basi utatwanga. Then utachukua frying pan yako kama hiyo, then utatia hivi vitu vyako vyote kwa pamoja, na kisha tutaweka mafuta yetu ya nazi na kwenda kutengeneza haya mafuta yetu. Basi mpenzi mtazamaji, baada ya kutia hivi vitu vyote kwenye frying pan yako, utaenda jikoni kwako na kuwasha moto wako kidogo, moto uwe mdogo jikoni kwako ili usiondoe vitu, kwa sababu ikiungua sana unaondoa vitu ambavyo vipo kwenye hivi vitu vyetu tulivyovitumia. Kwa utaichemsha taratibu mpaka itakapobadilika rangi na kuwa kama hiyo golden brown, yani tangawizi yako ibadilike rangi kuwa golden brown. Hakikisha moto wako sio mkali, ichome hii au ipike kwa muda wa dakika 10 katika moto mdogo sana. Kwa hiyo ikiwa tayari hivyo utaichuja na kisha utaiacha ipoe ili kuondoa hayo hizo chenga chenga, na hasa hizo ni karafuu. Hata ukiziacha hivyo haina shida, unaweza ukaichuja zaidi na kitambaa chako kuondoa hizo chenga chenga. Kwa hiyo mafuta yetu hapa yapo tayari kabisa kwa matumizi, yananukia vizuri. Kama unavyojua karafuu ina harufu nzuri, ukichanganya na kale katangawizi ndo hatari kabisa. Kwa mimi baada ya hapo nilitia katika hiki kichupa changu kilichokuwa na mafuta ya nazi hapo awali. Kwa hiyo nimehifadhi humo na nitakuwa nayatumia kupaka katika ngozi yangu ya kichwa kwa ajili ya ukuaji wa nywele zangu. So hivyo ndivyo tunavyotengeneza mafuta ya kukuza nywele.